Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo hapa dimba la Benjamin Mkapa, tumekuja kushuhudia mazoezi ya timu ya Young Africa kuelekea mchezo wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe ambapo utakuja kuchezwa hapa ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Namna gani ambavyo tumekuja kuangazia timu nzima PMTV, na kama unavyoweza kuangaza hapa nyuma ni wachezaji ambao wanapata mazoezi hapa chini ya benchi la ufundi Sead Ramovic. Lakini kukumbusha kwamba huu ni mchezo wa nne, unaenda kwa mchezo wa nne mara baada ya Young Africa kumtamatisha michezo mitatu ndani ya kundi ambapo TP Mazembe alikuwa ndiye mpinzani wake wa mwisho pale DR Congo Lubumbashi. Na namna gani ambavyo Yanga wanakuja na mahesabu makali zaidi kwa ajili ya kuja kuhakikisha upinzani unakuja kukamilika hapa. Namna gani ambavyo alama tatu naizungumza kwa hitaji nao, nazungumza viongozi, nazungumza benchi la ufundi chini ya mwalimu Sead Ramovic ya kwamba yupo tayari, amejiandaa kwa ajili ya kuja kuzivuna alama tatu na sio kitu kingine. Tutazishuhudia hapa kuanzia ndani ya mazoezi haya siku ya leo ambapo tunaanza kuangaza na kuangalia vizuri zaidi. Endelea kubaki hapa ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunazidi kusogezea, lakini kubwa zaidi burudani ya soka inaenda na soka lake. PMBet anakusogezea siri kubwa ndani ya www.pmbet.co.tz. Nenda sasa kwa Bashiri, nenda sasa ukawe mshindi wa gari, nenda sasa ukawe mshindi wa pesa kila wiki, kila baada ya wiki tano Toyota IST inatoka huko. Shukrani sana, mimi Kaida, endelea kuangazia mazoezi yote hapa. Kama unavyoweza kutazama, hao ni nyota mbalimbali wa timu ya Yanga wakianza hapa kupasha pasha, kuweka misuli sawa, wakiendelea na mbio ndogo ndogo kwa ajili ya kuanza rasmi mazoezi ya kiufundi, mazoezi ambayo mwalimu Sead Ramovic namna gani leo anataka kuyaweka ndani ya vichwa vyao. Unamuona Shadrack Boka miongoni mwa wachezaji tishio zaidi kutoka kikosi cha Young Africa hapa. Alikuwa na injury muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi tunaona kurejea kwake ndani ya kikosi hiki. Nyota mbalimbali namuona Djigui Diarra ambaye pia amekosekana michezo kadhaa, lakini leo tunamuona akipasha hapa. Hii inaashiria nini? Pengine labda inaashiria kurejea kwake mlinda mlango wa talishi kabisa kutoka klabu ya Young Africa, wenyewe wanamuita screen protector Mdaka Mishale. Tegemea TP Mazembe wakienda kukutana na changamoto kubwa zaidi ndani ya goli ya Young Africa. Na wangaza hapa Khalid Aucho, Kennedy Musonda namuona Kude naye namuona pia hapa leo yupo ndani ya kiwanja cha mazoezi. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao hatujapata kuwaona kutokana na changamoto za majeraha, lakini namuona Khalid Aucho hapa kama unavyoweza kumtazama akiongozana na Kennedy Musonda pamoja na Jonas Mkude. Wote hawa wapo hapa kwa ajili ya kupasha pasha na kuweka misuli sawa ili waweze kujiandaa vyema zaidi. Alama tatu, mahesabu makali ambayo Young Africa iko nayo kichwani ni kuweza kushinda michezo yote iliyosalia. Ugumu unaanzia ndani ya viwanja vya mazoezi. Namna gani ambavyo wachezaji wataonesha kile ambacho kitaenda kutokea, tunaenda kuangaza hapa. Lakini namuona captain pia akiwa na Israel Patrick Mwenda. Huyu ni ingizo jipya la Young Africa akiwa mchezaji wa uhamisho ambaye ametokea Singida Black Stars kuja kikosi cha Young Africa. Lakini leo yupo hapa naye, pengine labda tuweze kutegemea mchezo wake wa kwanza kimataifa ndani ya kikosi cha Young Africa kucheza ama kipi tunaenda kukiangaza siku ya Jumamosi. Namuona Kamanda Ibrahim Abdullah Bacca beki kisiki kutokea kikosi cha Young Africa, wenyewe wanamuita Sheikh siku hizi. Lakini tunaangaza mazoezi ambayo yanaendelea hapa, endelea kubaki na takwimu namna gani ambavyo zinaonyesha Young Africa alama ngapi, namna gani ambavyo wana nafasi kubwa zaidi ya kuja kutoa ubingwa. Tukiangalia ndani ya msimamo wa ligi pia si vibaya, wanakuambia wenyewe wamerejea katika form. Tumeona ushindi wa magoli mengi umeweza kupatikana, pengine hiyo inaenda kuashiria mafanikio makubwa ndani ya mchezo wa kimataifa. Tutaenda kuangaza hapo. Endelea kutazama mazoezi kama unavyoweza kuona, muona Prince Mpumelelo Dube naye yupo hapa. Stephane Aziz Ki bwana mwamba huyu yupo hapa, kiungo hatari kabisa kutokea timu ya Young Africa, na kama unavyoweza kumwangaza hapo, huyo ni Prince Mpumelelo Dube. Ameanza wenyewe anakuambia ameamka, ana magoli 4 ndani ya ligi kuu, lakini ana goli moja, ni goli pekee ambalo limewainua mikono juu wana Yanga, goli pekee ambalo limepatikana pale DR Congo. Tutegemee nini kutoka kwake ndani ya uwanja wa nyumbani hapa Benjamin Mkapa? PMBet naendelea kupata burudani kubwa kutoka kwao. Kuna michezo mingi ya kucheza, Royal Plus kwa ajili ya michezo ya kasino. Nenda sasa ukajiunge ndani ya www.pmbet.co.tz.